Siri ni jambo ambalo lipo lakini bado halijafunuliwa. Ndio maana maandiko anasema tulijualo twalinena na tusilolijua hatuwezi kulinena. Kwa sababu gani? Hatulifahamu. Ukinena kitu usichokijua utakosea, lakini ukizungumza unachokijua hautakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika siri inayotenda miujiza. Tutasoma Waebrania 11, Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa tano. Karibu kwa msomaji, tukiwa tumekaa tu. Karibu.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili.
Ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa tatu.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kuwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4.
Nasemaje?
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Ndio.
Na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena.
Amen.
Amen.
Tunaweza kumshangilia Bwana Yesu. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kwamba imani inakufanya uwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba maisha ya mwanadamu ili yawe na matumaini kwa ajili ya yale yajayo, lazima ndani ya maisha pawepo imani. Maana imani ni nguvu peke yake inaweza kukupa uhakika wa mambo yatarajiwa. Una ndoto, una maono, una vitu umeviplani, ili uweze kuvifanikisha ni imani. Umekuwa ukiomba Mungu akufikishe kwa level fulani kimaisha, kimahusiano, huwezi kufika bila imani. Ina maana chochote kilichoko mbele ya maisha yako, chochote unachokihitaji katika maisha yako ambacho haujakuwa ama ambacho hauna mpaka sasa, ili uweze kukifikia na kukiishi, lazima imani. Maana anasema ni uhakika. Unajua imani ni insurance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uhakika wa yale yatarajiwayo. Ni kwamba unaweza kuwa uko hapa lakini kuna vitu unavitarajia kuvifanya, kuna vitu unatarajia kuvianzisha, kuna vitu unatarajia vitokee, kuna jambo unategemea liwe. Sasa ili yale unayoyatarajia, unaofikiria kuianzisha ili yaweze kuwa, ni imani. Ina maana imani ni siri inayoweza kumfanya mwanadamu kuishi yaliyoko mbele kabla hajayafikia. No, imani inaweza anza kukufanya uanze kuwa director wa kampuni somewhere kabla haujaingia kwenye hiyo cheo. Imani inaweza kukufanya uanze kuona una watoto, uanze kuwamiliki watoto kabla watoto hawajaja. Imani inaweza kukufanya uanze kuona picha ya ndoa yako itakavyokuwa kabla ndoa haijatokea. Na Biblia inasema ni kuwa na uhakika, na unapokuwa na uhakika unaanza kuishi.
Sikia, ni mfano tu mdogo kwenye Biblia ambao tumeusoma kila siku. Biblia inasema yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alitumia fedha nyingi sana kutafuta uponyaji wake. Alienda kwa waganga, alienda kwa madaktari, alikuwa na appointment nyingi sana na madaktari, iwe na waganga wa kienyeji wengi, lakini hakuweza kupata nini? Uponyaji. Lakini ndani yake ikasikika kwamba kuna mtu, hata kama yule mtu nasikia kelele, nikienda na mimi kugusa pindo la vazi naweza nikapona. Na Biblia inasemaje? Akazania moyoni mwake, nikigusa nitapona. Ni kwamba alianza kuona amepona kabla hajagusa, lakini akasema nikigusa. Sikia, ni kwamba ye aliamini kwamba atakapogusa lile pindo la vazi atapona. Na akajiumbia hilo jambo, na ndipo tunaona alitoka akaenda akajipenyeza penyeza mpaka akaligusa pindo la vazi, na hapo hapo msiba wake ukakwisha, damu zikakauka. Ni kwamba imani aliyokuwa nayo huku kabla hajagusa ndio ilihakikisha uponyaji wake. Ni kwamba kwenda kugusa pindo la vazi ilikuwa ni kwenda kukamilisha kile imani ilichokuwa ikikiongea. Sasa wewe kuna vitu vilivyoko mbele yako, ili uweze kuviishi lazima uwe na imani. Hiyo imani ianze kukupa uhakika wa yale yaliyoko mbele unayoyatarajia, uanze kuyaishi kabla hujayafikia, utaanza kuyaishi. Watu ambao Yesu alikuwa anawaponya, alikuwa anawaambia nenda, imani yako. Lakini huyu mwanamke aliyetokwa na damu amemaliza fedha, uchumi wake umeharibika kwa ajili ya ugonjwa wa kutokwa na damu. Yesu akamwambia nenda, imani yako imekuponya. Mwenyewe aliamini akasema, hata Yesu asiponiongelesha, nikigusa pindo la vazi nitapona. Kuna vitu hapa kabla hata hatujaanza kusikia kutoka kwa Mungu, tukiamini vitatokea, tukianza kuvitengeneza vitatokea. Kuna jambo loko mbele yako, kuna hitaji loko mbele yako, litavaa mwili leo tu. Kwa hiyo nimeelewa kwamba mtu mwenye imani kuna muda hawasubiri watu wamtie moyo, na Biblia inatuambia alipenye, ni kwamba angejiexpose asingeweza kuguza pindo la vazi. Kwanza ni marufuko katika sheria na desturi ya wana wa Israeli. Mwanamke anayetokwa damu alikuwa isogea katikati ya watu. Angejiexpose, sheria zingeanza kutumika, wangemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Israeli mwanamke anayetokwa damu, mwanamke ambaye yupo kwenye period, alikuwa anajipaka ile rangi nyekundu kwenye mdomo, ili akitembea ajulikane kwamba yupo kwenye period, asiweze kumgusa ama kusalimiana na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa hivi ile rangi nyekundu imekuwa ni fashion. Ile ilikuwa ni alama inayotumika katika Israeli. Mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, ambaye yuko kwenye period, anatakiwa kupaka hiyo rangi kwenye mdomo, ili hata ukikutana na mimi nisikusalimie, maana nikikusalimia kuna nguvu itafanya nini? Itanitoka. Kuna udhaifu utafanya nini? Utanitoka. Na ndio maana Biblia inasema wakati yule mwanamke alipomaliza mgusa Yesu, Yesu akasemaje? Ni nani amenigusa? Maana nimesikia nguvu zimenitoka. Mitume na wale wanaomzunguka wakamwambia, Bwana, unaona haya makutano yote yanavyokusonga, alafu wasema ni nani amekugusa? Yesu alisikia kuna kitu kimemtoka, kwa sababu kuna mtu anayetokwa na damu. Baada ya kuamini, alienda akagusa na akachukua sehemu ya nguvu ya Yesu ya kunyamazisha msiba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto wa Mungu, imani ndani yangu, ndani yako ni mtaji wa kuishi mambo ambayo hatujafikia kabla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe pale ulipo unatakiwa uelewe kwamba wewe ili uitwe Mkristo unatakiwa kuwa na imani.
Unajua gari ili itwe gari ni engine. Gari inaweza ikapendeza kwa nje, engine ikiwa ni mbaya haitaitwa gari. Kwa Mkristo ili aitwe Mkristo lazima awe na imani. Kwa hiyo imani ni engine inaweza kumtoa mtoto wa Mungu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sikia, gari ili iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima pawepo engine itakayoiwezesha kuweka gia kutoka kwenye parking waingie kwenye drive, afu waweze kufanya nini? Kupiga hatua. Sasa mtoto wa Mungu unayemwamini Mungu, ili wewe ufanyike Mkristo, ili maisha yako ya move yatoke kwenye umaskini, yatoke kwenye shida, yatoke kwenye kilio, lazima uwe na imani ambayo ni picha ya injini katika maisha yako, ikusaidie kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye shida, uingie kwenye ushindi wako. Maana Mungu amekuita wewe sio kulia siku zote. Amekuita, Biblia inasema kila muda na wakati wake. Kama kwenye maisha yako palipita kilio, lazima pia papite furaha. Sasa lazima uwe na imani ili ile imani iweze kukutoa kwenye kilio na kukuingiza kwenye furaha, kukuingiza. Hautaishi maisha ya kudharauliwa kila siku. Hiyo sio mpango ya Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Mungu anajua wewe unatakiwa ufike muda fulani uanze kuishi na wewe ushuhuda. Watu wakikuona waone ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni bayana, bayana ya mambo yasiyoonekana. Nimejifunza kwamba imani inaviletaga vitu ambavyo havipo kuonekana. Narudia, imani inafanyaga vitu ambavyo havipo viwepo. Niruke kidogo. Biblia inasema katika mstari wa 3 ile 11, kwa imani, unanielewa vizuri, Mungu aliumba ulimwengu kutoka vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Ina maana ulimwengu tunaoona haukuwepo, lakini kwa imani Mungu aliumba ulimwengu kutoka vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Ni kwamba wewe hujaadiwa kuwa na ndoa nzuri. Kwa imani unaweza ukalifufua ndoa nzuri katika maisha yako. Kwenye familia yenu hapakuwagi ndoa nzuri. Kwa imani unaweza ukasema mimi ndo nitaanzisha generation ya ndoa nzuri katika familia yetu, katika ukoo wetu. Ni kwamba kwa imani, unasikia, huenda haujasoma, lakini kwa imani unaweza kuwa mkuu wa mkoa pia. Kwa imani unaweza kuwa mkuu wa wilaya. Sikia, watu wote ambao wamekaa kwenye viti vya utawala ndivyo walivyosomea sheria. Wote walisomea sheria. Hakuna wafanyabiashara wamekuwa mpaka marais wa nchi. Hakuna watu wana madoctorate ambao hawajasoma hata sheria. Sikia, kuna watu wamesomea sheria lakini hawana hata nafasi ya kuwa wakuu wa mikoa. Lakini mtu from nowhere ni mfanyabiashara anakuja kuwa rais wa nini? Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, imani ndani yako inaenda zalisha miujiza ambayo haitakuja kuzuiliwa na mwanadamu yeyote. Na mtu mwenye imani anapoanza kuingia kwenye muujiza wake, hapanaga uchawi, hapanaga ushirikina, hapanaga mazingaumbwe, hakunaga laana, hakunaga yale maneno anayoongea. Sema watu wanapoanza kuongea ndivyo baraka za Mungu zinavyozidi kutawala. Wapo wanapozidi kuinuka ndivyo baraka zinavyoinuka. Unajua mtu mwenye imani hanaga maadui. Nisikie vizuri. Adui ni yule mtu atakufanyia kitu na hicho kitu kikakuathiri. Hiyo ndo tunaona nguvu ya adui. Sasa wale wanaoinuka huwa hawaathiri maisha yake, bali wanamfanya awe na kasi ya kuendelea kumtafuta nani? Haujanielewa sana. Ni kwamba imani inaweza ikanyamazisha nini? Sikia, wakati Balaki anamwajiri Balaamu aje awalaani Israeli. Sikia, ni kwamba Balaamu kukubaliana na Balaki kuja kulaani Israeli, Balaamu naye alikubali kuwa adui wa Israeli. Lakini alipoanza kulaani, neno la Mungu linasemaje? Akasema, Balaki amenitoa Aramu kuja kuwalaani Israeli, Lakini sasa mimi nitamlaanije mtu ambaye Mungu hajamlaani? Nitamlaanije mtu ambaye Mungu amemubariki? Biblia inasema Balaamu akaanza kubariki. Balaamu akaanza kutoa baraka, akaanza kuzungumzia ukuu wa Mungu ulio katikati ya Israeli. Ni kitu gani kilichosababisha? Sababu Israeli walisimama kwa imani, wakatembea na imani. Maadui walipoanza kutokea, walichanganyikiwa wenyewe kwa wenyewe. Sikia, simama kuwa na imani mpaka pale adui atakapoinuka aanze kuyapata maono kwa ajili yako. Kuna siku utakaa umelala tu, watu wataanza kuona vision zako, wataanza kuyapata mpaka watakemea, kwa nini nimeone fulana na kuwa tajiri? Kwa nini nimeone fulana naenda China? Wataota kwa sababu wewe ni mtu mwenye imani.